Ya vifaa vyake, askari wake kufuatilia Waisraeli kwamba warudi akamtumikie. Ndivyo shetani alivyotumika kwa ajili ya jambo hilo. Shetani hawezi kukubali wewe kuona umekaa hapo unasikiliza neno la Mungu ambalo linakujenga katika maisha yako ya kiroho, afurahi hata kidogo wapendwa. Anatamani arejeshe yale mahusiano ya zamani, arejeshe yale machukizo ambayo alikuwa anayatenda mwanzoni pasipo kujua.
Amina.
Hicho ndicho ambacho adui anakifanya kwa ajili ya maisha yako, kama ulikuwa ufahamu hicho. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Baadaye tunakuja kuona, kwa sababu Mungu akipanga kukubariki hakuna anayeweza kuzuia, na Mungu akiamua kukuokoa hakuna ambaye anaweza kukuzuia. Ni namna gani tu unasafiri kwenye hiyo safari na huku umejichunguza katika mwendo wako mzima.
Amina.
Je, hakuna ulichokiacha Misri mpaka kufika mahali ukarudi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkristo wa leo, ifike wakati ujitathmini safari yako unayoiendea hapo ulipo. Nyuma yako umeacha nini? Kitu gani ambacho kinataka kikurudishe ukatumikia wale wa mafarao tena, ambacho kinasababisha kazi ya Mungu iwe mzito? Lakini mkono wa Mungu ni mwema sana. Ukisimama kwenye nafasi yako, Mungu hatakuacha.
Amina.
Kwenye safari hii ukisimama kwa ukamilifu, Mungu hakuachi mpendwa.
Amina.
Ataweka kila aina ya ulinzi ili kwamba hawezi kutetea, na kwa sababu yuko kiongozi mchungaji ambaye anatoa mafunuo kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya ushirika wako. Na ndio maana tunasema kwamba hebu tusikilize na tupokee mashauri ya mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haijalishi huyo mtumishi unamuona katika mazingira gani, huyo ndio mtumishi aliyepewa na mamlaka ya hapo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yatupasa sisi kumsikiliza, kwa sababu utapofika mahali umejikwaa huko nje, sehemu ya kwanza kukimbilia ni zizini. Kondoo akiumia, wa kwanza kupeleka taarifa ni sehemu ya alikotoka ile kondoo. Sasa haiwezekani mchungaji anachunga kondoo afu hao kondoo waamulia kitu ambacho anakifanya. Hataweza kuweka ulinzi juu yako, atashindwa namna ya kukutetea. Lakini tukikubali kuwa katika mstari mmoja, hakuna mchungaji anaweza kufanya vitu vya namna hiyo.